Jana nilikuja na story hapa kupitia Nyuki Media na nilikuja na story kuhusiana na vita ya kugombania views ama vita ya kuvunja rekodi za kupata views wengi sana kwa muda mchache kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, au sio bana? Na kama hujakutana na hiyo story, so check katika story ambazo zimepita nyuma na utaweza kukutana nao na utaweza kuisikiliza vizuri sana. Na nilipa kichwa cha habari kinachosema vita ya views na namna ambavyo mashabiki wa WCB pamoja na Rayvanny kiujumla wanavyoshambulia video ya Rayvanny ambayo imetoka jana mchana mida kama ya saa 8 hivi kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Yes, ngoma ambayo alifanya kolabo pamoja na Innossb, msanii ama mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ngoma ambayo pia inapatikana kwenye albamu yake ya sasa inaitwa Sound from Africa. Na nikazungumza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo Harmonize alipata nafasi ya kuvunja rekodi kadha wakati video ya ngoma yake ya sasa ambayo bado inafanya vizuri sana inaitwa Attitude ambayo alifanya na Papa Wemba pamoja na H Baba, namna ambavyo imefanya na namna ambavyo Rayvanny anatakiwa kuonesha ukubwa wake ama kuonesha umwamba wake, misuli yake kama atapata nafasi ya kuvunja rekodi ya Harmonize. Na nikashare na wewe mambo machache ya mwanzoni, mambo machache ya awali ya rekodi za saa moja baada ya video kutoka, umeona bana, na kujaribu kuweza kuwalinganisha Harmonize pamoja na Rayvanny. Kama nakumbuka vizuri sana, nilikuwekea hiyo screenshot ambayo unaiona hapo sasa hivi, ambayo hiyo ilionyesha Rayvanny kupata views 102,000 ndani ya saa moja, yani saa moja baada ya video hiyo kuiweka kwenye akaunti yake ya YouTube akapata views 102,000. Umeona bana, ngoma ndio hii hapo inaitwa Kilebe ambayo bado inafanya vizuri sana na Rayvanny yuko busy sana kwenye Instagram na kwenye mitandao mingine kama Twitter akijaribu kuendelea kuipromote kwa nguvu zote. Umeona bana. Na baadaye pia nikashare na wewe hiyo screenshot ambayo unaiona hapo. Hii screenshot ni screenshot ambayo Harmonize alishare na sisi wakati Attitude ikiwa ina dakika 55 tu tangu aiweke kwenye akaunti yake ya YouTube, au sio bana? Ngoma inaitwa Attitude, amefanya na Harmonize kafanya na Awilo Longomba pamoja na H Baba. So nikajaribu kama kuzilinganisha hivi, ile ya Rayvanny ikiwa imepata views 102,000 ndani ya saa moja na Harmonize ikiwa imepata views 100,000 ndani ya dakika 55 tu, na nikatoa nafasi ya kwamba tuipe video ya Rayvanny Kelebe masaa 24 siku moja tuweze kuona kama amepata nafasi ya kuvunja rekodi ya Harmonize ama la. Sasa masaa 24 yameshapita kwa sababu video ilitoka jana saa 8 kamili za mchana na hii ndio saa 8 yenyewe, saa 9 hii, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona hiyo screenshot hapo. Kwanza Kelebe bado iko nafasi ya pili kwenye trending na hii ni number 2 on trending for music, sawa, ikiwa na views 107,045 ndani ya saa 24 ama baada ya saa 24 kwa siku moja tu, ikiwa na views 745,000 na ikiwa namba 2, sawa. Na Harmonize ngoma yake ya Attitude ikiwa ina saa moja, I mean, ikiwa ina siku moja saa 24, unaona ilivunja rekodi na kupata views 3,300,000 na tayari ikiwa imeshafika number 1 on trending kwenye YouTube. So hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tayari tumeshaipa siku nzima ama masaa 24 video ya Rayvanny na tayari tumeshaona Rayvanny ameshindwa kabisa kuvunja rekodi ya Harmonize kwa sababu Harmonize alipata views 3,300,000, yes, ndani ya saa 24, lakini Rayvanny ameambulia views 745,000 kwa muda wa saa 24 au kwa muda wa siku moja. Kwa hiyo iko wazi kabisa kwamba msuli wa Rayvanny umeonekana tayari ukiwa mchanga. So kucut long story short ni kwamba Rayvanny ameshindwa kuonesha msuli kwa Harmonize. Kwa hiyo Rayvanny ameshindwa kuvunja rekodi ya Harmonize ya views 3,300,000 kwa muda wa saa 24 kwa sababu tayari tumeona saa 24 zimekwisha, ana views 745,000 tu, japo pia sio views chache, yani sio views wachache, yani sio kitu kidogo, bado ni kitu kikubwa, na tutegemee pengine labda video ya ngoma hii inaweza ikavunja rekodi zingine kibao, labda pengine total views baada ya Miezi 6, mwaka mmoja, labda pengine tusubiri tuone, tuipe nafasi kubwa zaidi tuweze kuona itakapofika. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii ama una mtazamo gani kuhusiana na habari hii bana? Rayvanny ameshindwa kuonyesha msulu wake kwa Harmonize, ameshindwa kuvunja rekodi ya Harmonize na video yake ndio hiyo. Pia unaweza kwenda kwenye YouTube account yake ukaicheck hiyo video ukajaribu kuongeza views kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kutengeneza rekodi zingine huko mbele. Acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia subscribe kwa sababu ni muhimu sana. Usisahau pia kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Hii ni Nyuki Media.